Ni kumkomboa mwanadamu toka utumwa wa dhambi na mauti. Kumbe Noeli ni sherehe ya matumaini kwa wanaokandamizwa na dhambi, wasiojua mema na mabaya, mfisadi, makahaba, wezi, mkimbizi, mateka na vita, wanaodhulumiwa haki zao, yatima, wajane, maskini na walemavu. Hawa ndio wanaokwenda katika giza na kukaa katika nchi ya uvuli na wa mauti. Hawa ndio wanaotamani kuona nuru inawaangazia. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita katika waraka wake kuhusu maendeleo ya watu, Populorum Progressio, wa 26 Machi 1967 anasema ni wajibu wa kanisa ili kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha hao watu wanapata ukombozi na kumrudishiwa hadhi yao. Kwa maana hiyo kanisa linaendelea kazi ya Kristo na ya kumkomboa mwanadamu kiroho, kimwili, kiakili na kijamii ili awe karibu zaidi na Mungu aliye asili ya hadhi ya heshima yake. Naye Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii, katika sura ya 5 anasisitiza kuwa serikali za dunia zenye umakini na siasa safi zinapaswa kushirikiana na kanisa katika kuondoa na kutokomeza ujinga, umaskini, maradhi na kuleta maendeleo ili kuhakikisha kuwa mwanadamu anatibiwa na kupona kimwili na kiroho kwa kuzingatia utu, haki msingi za kibinadamu, na baada ya maisha yake hapa duniani aurithi uzima wa milele. Serikali inapaswa kuhakikisha nchi inatiririka maziwa na asali ili watu wake waishi kwa furaha na amani. Kanisa linamhakikishia huyu mtu kuwa furaha hii itakamilishwa katika uzima wa milele. Na wakati mtu huyu duni akitibiwa na kuhudumiwa, anaendelea kuheshimiwa katika hali zote, akiwa mchanga, mdogo, kijana, mzee, kikongwe, mdhambi, maskini au tajiri, mjinga au msomi, anabaki na hadhi ya heshima yake kama binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo serikali inapaswa kumlinda kila mmoja kwa kuzingatia katiba, sheria na itikadi zilizowekwa kwa usawa.
Paroko wetu ametufundisha kwamba tuwe na upendo, hasa tuwasaidie yatima, wajane, wazee na wale maskini, ili tuwaweze kuwa pamoja nao, tuwaweke katika nuru, maana wako katika giza, katika huzuni kuu. Basi tukishirikiana nao, hasa katika kipindi hiki cha Christmas, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nao Yesu huyo azaliwe pamoja nao, yani tufurahi wote, tusherehekee sote sikukuu hii, tuwe na upendo. Pia kasisitiza serikali na kanisa kiwe kitu kimoja katika kuwasaidia watu hao maskini, wajane, wazee na wale wote wasiojiweza, ili kujenga mwili wa Kristo.
Sherehe kubwa kwa Wakristo wa Katoliki inatupa maelekezo hapa duniani tuendelee kuwa na upendo na kuaminiana katika familia zetu na hata taifa letu vile vile, na kuasa viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali kuwa na upendo kama vile Yesu Kristo amekubali kuzaliwa ili kuungana na sisi, ili kutukomboa katika mambo yasiyokuwa yanafaa hapa duniani. Amekuja kutoa dhuluma, amekuja kutoa mambo yote, lakini Yesu Kristo mwenyewe ameunganika pamoja na sisi kwa kusherehekea siku hii ya leo. Tunamshukuru sana, hasa tukiangalia katika ile somo la Injili, kwa sababu hapo mwanzo Mungu alikuwepo, ashaona kila kitu, na ndio maana akaamua kujishusha akaja kuungana na sisi.
Yesu amezaliwa ndani ya nafsi zetu au ndani ya mioyo yetu. Tunaomba tuendelee kutembea na ujumbe huu, utembelee katika familia zetu, ndugu na jamaa na wote wanaotuzunguka.
Naombea viongozi wa dini, wa serikali watuongoze vizuri, basi tuwe na utii na hekima na busara Kuyaishi yale yanayotuongoza. Na leo hii Noeli tumekumbushwa tena na msaidizi wa paroko kutuasa tukae na familia zetu, tule na familia zetu, tushiriki na familia zetu na majirani. Kile tulichopata kidogo tuweze kuwamegea majirani zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kijana nimewiwa kushiriki katika matukio yote ya kikanisa, lakini pia kujitoa kwa ajili ya watu wote wahitaji, lakini pia ni kuwa mhamasishaji wa kuhamasisha dini yetu na kuwachangamsha vijana wenzangu katika kuhudhuria ibada takatifu. Lakini katika ibada yetu ya leo ya Noeli tunamshukuru Mungu tumefika hapa, tumekuwa vijana wengi. Nawatakia wote sikukuu njema.